Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi ameamua kuweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba kuna vitu ambavyo nyie binafsi hamvijui kutokana na haya yote ambayo yanayoendelea, hivyo yawapasa kuweza kufumbua akili zenu na kuweza kutafakari ni namna gani ambavyo watu wako serious na haya mambo, na msipoangalia mtawapoteza watu wengi kwenye hii dunia, kwa sababu kila mtu yuko busy na kufanya mambo yake. Na pia yawapaswa kuweza kuhakikisha kila jambo linakwenda katika mlolongo ulio bora na kuacha kabisa zile drama ambazo zinazosemekana. Na pia tunatakiwa kuweza kufika mbali zaidi ya hapa ambapo tulipoweza kufikia. Lakini licha ya kuongea hayo yote Mange Kimambi, mashabiki wengi waliweza kumnawa na kumwambia kwamba ya kupaswa kuweza kukaa mbali nasi, kwani wewe ndio sababisho kubwa la sisi kuweza kuwapoteza vijana wetu nguvu kazi katika maisha yetu. Hivyo hatutaki kabisa kuweza kukuona katika maisha yetu. Ni vyema ukakaa mbali na maisha yetu binafsi, hatutaki kabisa. Na pia hatutaki kuweza kukuona ukihusiana na swala, ukiliongelea swala la aina yoyote katika haya maisha, kwani wewe umekuwa mtu ambaye uliofanya watu wengi wameishi katika matatizo mengi. Na binafsi kiukweli nimeumizwa sana na hili, na natamani kuweza kukwambia kwamba ni vyema kukaa mbali na hili, kwa sababu ukiendelea kulipambania hili basi utajikuta unaingia katika matatizo makubwa ambayo usiyoweza kuyatarajia. Pia natamani kuweza kuona ukafanya maisha yako na sio kuendelea kufuatilia maisha ambayo ya watu wasiokuhusu. Kwa nini wewe huna adabu na heshima? Hebu ifike kipindi heshimu hata taifa lako, hili litakuwa ni funzo kwako, na unatakiwa kuweza kuwa na mipaka wakati unaongea. Na pia mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba yani kuna vitu vingine ni vya aibu kweli. Yani unakuta mtu unamheshimu vizuri alafu analeta ujinga ambao usiokuwa na mbele wala nyuma. Kwani huyu Mange Kimambi anajikuta nani yani? Mbona kama anataka kuendelea kutupanda kichwani? Hebu ifike kipindi huyu mtu tumuondoe katika maisha yetu bwana. Mbona kama anataka kutuletea pigo ambazo zisizo. Kiukweli sisi hatutaki kabisa hizo pigo ambazo anazotuletea. Na tumeweza kuona baadhi ya watu wengine pia waliendelea kumdhihaki kadri siku zinavyozidi kwenda, na tumeweza kuona watu wengi waliweza kusema kwamba huyu binti huyu tukiendelea kumchekea atatupanda kichwani. Hivyo hatupaswa kuweza kufanya maamuzi haraka iwezekanavyo kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na tukimuacha tu awe anaropoka ropoka hivi tutajikuta nasi sote tunaingia katika matatizo makubwa. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika upande wetu. Na mwingine akasema kwamba aisee, Mange Kimambi umetuendesha sana vya kutosha, saizi ni muda wa wewe kuweza kujua time yako, kwani umeshatuchosha mno na hatutaki tena kuweza kusikia chochote kuhusiana na wewe. Hivyo ni vyema ukajua time yako, tumeshachoshwa na hizi drama ambazo unazotuletea. Bwana, comment ni nyingi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea baina ya bibie Mange Kimambi pamoja na wananchi kiujumla. Watu wameshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoletwa kwa wakati huu, na wengi wao wameweza kufunguka vitu vingi na wamesema hawataki kuweza kusikia chochote kuhusiana na Mange Kimambi.